Asante sana. Na kama ambavyo mnaona ndugu yetu mwenzetu msanii mahiri kabisa Diamond Platnumz Nasib, karibu sana. Jamani, aje asije? Hebu nirudie tena, takbir. Naomba nimkaribishe Nasib aje sema mawili matatu.
Assalamu alaikum. Habari za jioni. Tena ni radhi kidogo kwa kuchelewa, kuna majukumu kidogo, lakini nikasema licha ya yote lazima nifike katika birthday ya ndugu yetu, kijana mwenzetu ambaye naamini kwa pamoja tunampenda sana, lazima tujumuike naye tushiriki kwa pamoja. Sasa kwa sababu mimi nimekutia katikati, sijajua hapa nitakiwa nifanye vipi. Okay, kwa mimi bana namfahamu Juma Lokole kwa muda kidogo, kabla nafikiri hata mambo ya kwenye mitandao hajaanza sana. Namfahamu amekuwa familia kama familia ya ndugu kabisa, mpaka sasa watu wakaanza kumfahamu katika masuala mengine kwenye social media na kuwa sasa mtangazaji mkubwa katika vyombo mbalimbali. Na siku zote tumekuwa tukiheshimiana sana, tukipendana. Nashukuru mama. Nani kama mama jamani? Tumekuwa tukiheshimiana sana, tukipendana, na ndio maana nimefika hapa. Kuna ndugu mbalimbali katika maisha, sio kila uliozaliwa naye tumbo moja ndio ndugu yako. Inawezekana mkakutana kila mkawa ndugu, na naamini sisi wote tulikuwepo humu ndani, sisi ni ndugu, na ndio maana leo tumekaa kwa pamoja. Kwa sababu vijana wa Tanzania nawajua, kungekuwa watu wapatane, mimi siji. Lakini wote mmekuja, maana sisi wote ni ndugu na tunapendana. So mimi namtakia kila laheri ndugu Juma, Mungu ampe uhai mrefu zaidi na muongezee pale alipopungukiwa, na katika professional yake aliyoingia sasa hivi ya utangazaji, basi Mungu amzidishie azidi kufika mbali zaidi na zaidi na zaidi. Langu mimi hilo, nashukuru sana. Japo tu sijaelewa ni mbona picha ya Esma pale. Sasa nimeshangaa imefuata nini?
Asante, asante. Takbir. Asante.